Naam, katika taarifa nyingine, mtazamaji, ulipokuwa shuleni hasa katika kiwango cha chekechea na shule za msingi, ulipenda kuchora michoro ya kila aina, aghalabu kujipumbaza, lakini ukafikia umri fulani mazoea hayo yakapungua ama kuisha kabisa, hivyo basi kupoteza kipaji chako. Mwanahabari Francis Mtalaki alikutana na Newton Maraga, mwanafunzi wa chuo Kikuu cha Kenyatta aliyekuza talanta yake tangia utotoni na sasa anajivunia matunda hata kabla ya yeye kukamilisha masomo yake.
Kama wasanii wengi wa kuchora, Newton Maraga, mwanafunzi wa chuo Kikuu cha Kenyatta, aligundua na kipaji cha uchoraji akiwa katika shule ya upili na hakusita kukikuza. Na sasa ni mmoja wa wachache wanaofurahia matunda ya vipaji vyao.
I used to draw zile the normal stuff kiwa class. Then I noticed nikichora watu walikuwa amazed.
Katika chumba hiki utampata akiwa katika pilkapilka za kuwachora viongozi mashuhuri, wasanii na wanahabari. Kwa mfano, tizama picha hii ya seneta wa Nairobi Mike Sonko na hii ya mwanahabari Mwanaisha Chidzuga. Ni picha zinazofanana na sura zao kama shilingi kwa ya pili. Newton anasema kazi hii inahitaji umakinifu mkubwa kando na kuwa na talanta.
When you're drawing, you need to be really keen and it needs patience.
Ananieleza biashara ya uchoraji imepanuka na kuwa wateja wake wameongezeka, wakiwemo wale wanaoagiza picha za wapendo wao kama njia ya kuyatia mapenzi ladha.
Mostly couples wenye wanataka kuchora, they say they prefer wachorewe like portraits because it's like something different away from the flowers and chocolates and stuff.
Na kwa kuwa hakuna mchele unaokosa ndume, kazi hii pia ina changamoto zake.
Materials zinakuanga expensive and pia maybe pricing time, some customers they underrate your work.
Akiwa na umri wa miaka 21, ananieleza ni kutokana na talanta hii ambapo aliamua kusomea uchoraji ili kunoa makali zaidi, na wito wake ni kwa vijana walio na vipaji kuvitumia kupata riziki badala ya kutegemea kuajiriwa kazi afisini. Francis Mtalaki, KTN Leo Wikendi.
Na mtazamaji, basi kwa taarifa hiyo navuta pumzi kidogo, narudi na sehemu yetu ya pili ya Kenya Halisi, tukiangazia ushairi barabarani, na vile vile niko naye Zipora Kemunto hapa studioni kutukariria shairi na tuambie ni jambo gani ambalo linampa msukumo wa kuwa malengo ya mashairi. Endelea kwa nasi.